Mbunge wa Jimbo la Namtumbo na Waziri wa Katiba na Sheria, Dkt. Juma Zuberi Homera amegawa bure tani 5 za mbegu za ufuta kwa wananchi wa Halmashauri ya Namtumbo, ikiwa ni jitihada za kuinua uzalishaji wa zao hilo na kuongeza kipato cha wakulima wadogo. Akizungumza kwa niaba ya Dkt. Homera wakati wa ufunguzi zoezi hilo lililofanyika katika ofisi ya kitongoji cha Bomani, mwakilishi wake Mwalimu Saidi Homera amesema kuwa ufuta ni miongoni mwa mazao ya biashara yenye soko la uhakika ndani na nje ya nchi, hivyo ni muhimu kwa wananchi wakalipa kipaumbele. Ameongeza kuwa mpango huu unalenga kuongeza uzalishaji, kuboresha maisha ya wananchi na kuchangia maendeleo ya halmashauri ya Namtumbo kwa ujumla.
Kwa hiyo zoezi hili linafanyika kwa wilaya nzima hii ya Namtumbo, wananchi hawa wapate hizi mbegu za ufuta, kwani hizi mbegu ni mbegu bora zenye viwango ambazo zimethibitishwa na taasisi zote zinazothibiti ubora wa mbegu nchini Tanzania. Kwa hiyo tuwaombe wananchi sasa hizi mbegu ikiwezekana waende wazipande ili waweze kuwahi huu msimu wa masika.
Mbegu tunavyozipata leo ni moja kwa moja tukazipande, tusiweke ndani. Maana mtu atachukua mbegu anaenda kuweka ndani. Sasa heri yule mwenzie ambaye hajaipata angipata aende akapande. Kwa hiyo tukitoka hapa na hii mbegu moja kwa moja twende tukazipande kwa lengo la kuinua uchumi wetu.
Nataka niwatoe hofu, mbegu hii ya ufuta imepitia standardi zote za kilimo, kwa maana tulianza kufanya tafiti zetu za kupima udongo, kujua baadhi ya content na pH za baadhi ya maeneo kwenye udongo. Kwa hiyo mbegu hizi sisi tumeshajidhihirisha kwa 100%. Mkipanda mna uwezo wa kuvuna hata zaidi ya kile sisi tunachokisema.
Upande wake afisa mifugo na uvuvi wa halmashauri ya Namtumbo Aniset Ndunguru amemshukuru mbunge Dkt. Homera kwa msaada huo, akisema mbegu zilizogawiwa ni bora na zitasaidia kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la ufuta. Amesema jumla ya ekari 2500 zinatarajiwa kupandwa mbegu hizo ambazo zinakadiriwa kuzalisha hadi kilo milioni 1.500 za ufuta. Aidha, amesema idara ya kilimo itaendelea kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kanuni bora za kilimo cha ufuta ili kuhakikisha mavuno mengi na yenye ubora unaokubalika sokoni.
Leo tumepokea mbegu tani 5 kama halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Mbegu hizo tutazigawa kwa wakulima wa kata zote 21 ambazo zipo katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, na tunatarajia basi uzalishaji kuongezeka msimu ujao kwa mbegu hizo tu ambazo Mheshimiwa mbunge amenunua kwa fedha zake binafsi na kuwapatia wakulima wa Namtumbo. Namtumbo tuna kata 21, lakini tuna maafisa kilimo jumla 67. Kwa hiyo kata zote zina afisa kilimo mmoja mmoja. Kwa maafisa kilimo wa kata wapo 21, lakini tuna ziada ya maafisa kilimo 47 ambao wapo sasa kwenye kila kijiji. Kwa hiyo kila mkulima ambaye atapata hizi mbegu atapata ushauri. Nichukue nafasi hii kuwataka maafisa kilimo wa kata na vijiji kusimamia kikamilifu hizi mbegu ambazo zimetolewa kama ruzuku, kama hisani na Mheshimiwa mbunge.
Nao baadhi ya wananchi waliopokea mbegu hizo wamemshukuru Dkt. Homera kwa msaada huo, wakisema kuwa utaongeza uzalishaji na kipato cha kaya zao. Wameongeza kuwa hatua hiyo inaonyesha dhamira ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuwajali wananchi, hususan kupitia upatikanaji wa pembejeo za kilimo na kuwawezesha maafisa ugani vitendea kazi ikiwemo vifaa vya upimaji udongo na pikipiki kwa ajili ya kuwatembelea wakulima.
Majina naitwa Mfaume Jaribuni Ling'wata, ni mkulima kutokea eneo la kitongoji cha Sokoine ambacho kipo mtaa wa Suruti. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na pia ni waziri wa Katiba na Sheria. Pamoja tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa ujumla. Kitendo tulichofanyiwa leo kupewa mbegu za ufuta ni Hakika kinaweza kutuongezea uzalishaji wa mazao yetu na kutupa mbegu mpya kuachana zile mbegu zetu ambazo tulikuwa panda za mazoea ambazo tulikuwa hatupati tija.
Zeituni Asedi Namtumbo. Nimejisikia faraja sana kupata msaada huu na naenda kufanyia kazi ili nionyeshe matunda.
Mimi naitwa Alfani Majidu Kamboa. Yaani kipindi cha nyuma nadhani mbegu tulikuwa tunapata kwa shida sana. Mtu labda unahangaika unaenda kufanya kibarua kwa mtu upate 5,000 10,000, ndipo mtafute mtu mwenye ufuta akuuzie ndio uende ukapande. Lakini kwa sura hii leo hii mimi nasema ameninasua. Ndugu Homera anasema ameninasua. Na mwakani sitakuwa na shida tena za ufuta. Maanake nitatunza tena huo unaendeleza kilimo.
Mimi ni Shehani Mzaina.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.